Kwa Jean Charles Ahoua inaweza ikaja ofa leo katika mchezaji amebakiza nusu msimu kaiacha, then baadaye ukaja ukaijutia. Kwa hiyo ni jambo zuri, wanaweza wakawachana naye then wakafanya sajili ambazo ziko bora. Natumaini kwenye hilo.
Umesikia taarifa kuhusiana na Charles Ahoua?
Yeah.
Jean Charles Ahoua anaonekana kuna dili limefanyika, anaondoka Simba akiwa ndo top scorer wa timu ya Simba. Kwa upande wako umepokeaje hii taarifa?
Top scorer kwa upande wa Simba wa msimu uliopita ni sahihi, lakini pia naweza nikasema kwa msimu huu bado hajakuwa na makali yale ambayo sisi tumeyazoea na tunayajua kutoka kwake, na ndio maana klabu inachukua hayo maamuzi, kwa sababu kuna kitu cha kujifunza, klabu inatakiwa ijifunze. Ukiangalia dirisha lililopita kwa mchezaji kama Steven Desse Mukwala, ni mchezaji ambaye ilikuja ofa akiwa na mkataba wa mwaka mmoja kabakiza, lakini uongozi ukakataa ofa kubwa, lakini mwisho wa picha inaonekana sasa hivi wao wenyewe klabu inamtafutia sehemu ya kwenda. Ukiangalia amebakiza miezi 6, kwa hiyo ni kitu ambacho ni mistake ambayo viongozi wameifanya. Pengine labda wangemuuza msimu uliopita, wangepata pesa ya kumsajili mchezaji mwingine au wengine ambao wenye ubora zaidi. Kwa hiyo wanakiangalia inaweza ikaja ofa leo katika mchezaji amebakiza nusu msimu kaiacha, then baadaye ukaja ukaijutia.
Jean Charles hicho.
Kwa hiyo ni jambo zuri, wanaweza wakawachana naye then wakafanya sajili ambazo ziko bora. Natumaini kwenye hiyo.
Tetesi
Zote zinazozungumzwa tetesi, pia kuna muda mwingine tetesi ni mateso tu, unaweza ukasikia hiki alafu ikawa kile kisiwe vile. Kwa hiyo mi natumai kabisa sikio langu na jicho langu nimetega kwenye klabu yangu, wao ndo wanatoa official taarifa official ambayo itakuwa ina ukamilifu. Hizi tetesi za kina Hans Rafael, sio akina Falani, akina nani, kila mmoja akiamka asubuhi, sometime wengine wanatulisha tu matango pori. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wenzangu, tukae tuisikilize klabu yetu, taarifa zao ndo taarifa ambazo zitakuwa sahihi.
Lakini umesema matango poli, taarifa nyingi ambazo zimekuwa tetesi zote zimekliki. Kwa nini useme matango poli?
Yapo baadhi ya matango pori, mtu anaandika leo hichi, kesho anafuta anaandika kingine.
Naam, habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kama ambavyo nafahamu kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Sasa tunaenda moja kwa moja kumtafuta mwanachama na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Bigi wa Simba, anaweza kujitambulisha jina lake mwenyewe kwa jinsi ambavyo anafahamika, lakini anafahamika kama Bigi wa Simba, moja kati ya wanachama wa Simba ambao wanaipenda Simba kwelikweli. Sasa niko naye hapa kwenye line niweze kuzungumza naye kutaka maoni kutoka kwake, mtazamo wa Simba mpaka sasa kwenye usajili ukoje, na yeye mwenyewe anaonaje mwenendo wa Simba, wakati upande wa watani wa jadi Yanga wao wakiwa wanatangaza wachezaji ambao ni tishio sana. Bigi wa Simba, habari ya muda huu?
Haya bana, niko poa mzee, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio, niambie Mheshimiwa Lugano.
Yes, bwana, vipi kuhusiana na usajili unavyoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo unaipenda, unaridhishwa na kinachoendelea sasa hivi kwenye usajili?
Mimi siwezi kusema naridhishwa, ila nina matumaini. Nikisema naridhishwa, nitaridhishwa pale baada ya kuona viwango vya wachezaji wanaosajiliwa watakapoonyesha kitu gani ambacho kikubwa ambacho mashabiki watatufurahisha. Lakini kwa sasa hivi naridhishwa na matumaini na nayo matumaini kutoka kwa viongozi wangu wanaofanya usajili kwamba na imani watafanya usajili mzuri ambao watakuja kuleta mantiki kwenye klabu.
Ni hayo matumaini unayozungumzia Bigi, pengine yanatokana na kitu gani ambacho unakiamini zaidi sasa?
Na matumaini kulingana na jinsi ambavyo ukichukulia hata msimu huu wa ligi, sajili ambazo tumezifanya katika klabu yetu sio sajili mbaya, ni sajili ambazo ukiona maingizo ambayo yaliyoingia kwa dirisha hili hapa la ligi la msimu, lakini unakuta ni baadhi tu ya wachezaji wachache ambao hawajafiti, lakini wengi wao wamefiti. Tofauti ukilinganisha baina yetu sisi na wapinzani wetu, kwamba sisi ukiangalia labda mchezaji kama Rushine De Reuck ameingia kwenye mfumo, mchezaji kama Anthony Mligo ni vile tu experience ndogo, lakini alichonacho tumekiona kina uzuri kiasi gani.
Ndio.
Alassane Kante na Nabi Kamara ni wachezaji ambao wote wanaonyesha kwamba wana uwezo kiasi gani na sio sajili mbovu. Kwa hiyo nadhani kama tunafanya marekebisho ya baadhi ya sehemu ambazo tumeona zina mapungufu, mimi natumai utakuwa ni marekebisho mazuri ambayo yatakuja kufiti zaidi, na ndio maana nikasema kuna utofauti mkubwa baina yetu sisi na wapinzani wetu, kwa sababu ukiangalia katika dirisha hili la usajili lililopita, wapinzani wetu usajili ambao wao waliofanya, unaona kabisa, sijui ukizungumzia Doumbia, sijui uzungumzie Conte, sijui uzungumzie, ni wachezaji wote ambao walikuja kwa kishindo kikubwa, lakini mwisho wa picha wamewatafutia timu za kuwapeleka kutokana na kile ambacho walitumaini kupata kutoka kwao.
Hajakipata, na ndio maana nasema katika usajili huu wa dirisha dogo nina matumaini makubwa na timu yangu kwamba itakuja na wachezaji ambao watakuwa ni mahitaji sahihi katika klabu yetu.
Lakini umesikia taarifa kuhusiana na Charles Ahoua?
Yeah.
Jean Charles Ahoua anaonekana kuna dili limefanyika, anaondoka Simba akiwa ndo top scorer wa timu ya Simba. Kwa upande wako umepokeaje hii taarifa?
Top scorer kwa upande wa Simba wa msimu uliopita ni sahihi, lakini pia naweza nikasema kwa msimu huu bado hajakuwa na makali yale ambayo sisi tumeyazoea na tunayajua kutoka kwake, na ndio maana klabu inachukua hayo maamuzi, kwa sababu kuna kitu cha kujifunza, klabu inatakiwa ijifunze. Ukiangalia dirisha lililopita kwa mchezaji kama Steven Desse Mukwala, ni mchezaji ambaye ilikuja ofa akiwa na mkataba wa mwaka mmoja kabakiza, lakini uongozi ukakataa ofa kubwa, lakini mwisho wa picha inaonekana sasa hivi wao wenyewe klabu inamtafutia sehemu ya kwenda. Ukiangalia amebakiza miezi 6, kwa hiyo ni kitu ambacho ni mistake ambayo viongozi wameifanya. Pengine labda wangemuuza msimu uliopita, wangepata pesa ya kumsajili mchezaji mwingine au wengine ambao wenye ubora zaidi. Kwa hiyo wanakiangalia hicho kwa Jean Charles Ahoua, inaweza ikaja ofa leo katika mchezaji amebakiza nusu msimu kaiacha, then baadaye ukaja ukaijutia. Kwa hiyo ni jambo zuri, wanaweza wakawachana naye then wakafanya sajili ambazo ziko bora. Natumaini kwenye hilo.
Kwa hiyo kama shabiki wa Simba, uongozi wa Simba unastahili kupongezwa kwa maamuzi ambayo ameyafanya sasa.
Ndio maana nikasema nina matumaini makubwa na uongozi wangu kwa hili wanalolifanya. Wanafanya kwa weledi mkubwa, hawafanyi tu ili mradi wanafanya. Nadhani wanafanya kwa mahesabu, wanafanya kwa weledi. Na siku zote nakwambiaga kwamba usajili ni betting. Unaweza ukaona mchezaji unamsajili na namba nzuri, lakini akaja kwenye timu yako asiingie kwenye mfumo na asikupe kile ambacho umetumaini. Kwa hiyo kama unasajili mchezaji then baadaye anakugea kile unachokihitaji, ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu usajili yani sio kitu cha kusema kwamba nimesajili basi nimepata. Hamna, unaweza kumchukua mchezaji top scorer wa nchi aliyotoka akaja akashinda kukugia hata goli 5 katika timu yako. Kwa hiyo mimi natumai viongozi wetu watafanya sajili ambazo zitakuwa na tija sana.
Bila shaka kuna tetesi ambazo zinazungumzwa ambazo hata mwenyewe umezisikia. Unafikiri ni sehemu ya tumaini ambalo pia linatokana na hicho ambacho unakiona katika tetesi? Ni tetesi gani ambayo imekugusa sana?
Tetesi zote zinazozungumzwa, tetesi pia kuna muda mwingine tetesi ni mateso tu. Unaweza ukasikia hiki alafu ikawa kile kisiwe vile. Kwa hiyo mimi natumai kabisa sikio langu na jicho langu nimetega kwenye klabu yangu, wao ndo wanatoa official taarifa official ambayo itakuwa ina ukamilifu. Hizi tetesi za kina Hans Rafael, sio kina Falani, akina nani, kila mmoja akiamka asubuhi, sometime wengine wanatulisha tu matango pori. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wenzangu, tukae tuisikilize klabu yetu, taarifa zao ndo taarifa ambazo zitakuwa sahihi.
Lakini umesema matango pori, taarifa nyingi ambazo zimekuwa tetesi zote zimekliki. Kwa nini useme matango pori?
Yapo baadhi ya matango pori, mtu anaandika leo hichi, kesho anafuta anaandika kingine. Kwa hiyo ni wao, kutokana na maisha yao ni uchambuzi, wasipoandika tutawafuatiliaje? Kwa hiyo wao acha waandike kile wanachokiona sahihi, lakini mwisho wa yote klabu ndio yenye taarifa sahihi.
Lakini Bigi, kwa nini usipongeze? Mfano la Depu limezungumzwa na kweli, mfano upande wa Yanga limetiki, imezungumzwa kuhusiana na Alani Okello limetiki, ni imekuwa hivyo. Kwa nini uwe na mashaka kwa upande wa Simba?
Sasa sio mimi hapa, mimi nazungumzia kwa upande wangu. Kama ukizungumzia kwa kina Nepo na Okello, ni taarifa ambazo zilikuwa ziko open, hazikuwa ni kodi, kwa sababu hata wenyewe kama klabu unaona kabisa wanakwenda wanapiga picha, yaani ni bado vile kutangaza, kwa sababu kila mtu anajua, hata ambaye sio mtu wa ndani anapata taarifa.
Lakini hayo yalizungumzwa
Mimi nazungumzia kwa klabu yangu ya Simba, kwa klabu yangu.
Bigi hayo yalizungumzwa hata kabla Engineer Said hajaenda kupiga picha. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na Depu, kuhusiana na Alani Okello, na Alani Okello ndo Simba alikuwa anamhitaji Alani Okello, lakini imepigwa kama kipepsi hivi.
Ni sahihi, na ndio maana nikasema pengine labda uongozi wetu wao umeona kama sehemu labda kumetokea mvutano mkubwa, wanaweza wakaangalia sehemu nyingine, kikubwa wapate mahitaji yale ambayo wanayahitaji, kwa sababu unaweza ukakosa kitu kwa Okello, lakini ukapata sehemu nyingine ambayo kikawa bora kuliko yule ambayo ulitarajia umpate. Na ndio maana nikasema na matumaini na uongozi wangu unafanya vitu kwa weledi.
Lakini kwa ubora wa Okello jinsi alivyo haijakuuma hiyo?
Ni mchezaji mzuri, sio mara ya kwanza. Hata Juma Balinya alikuja hapa Tanzania akiwa na ubora mkubwa na namba kubwa, lakini mwisho wa picha sio aliondoka kwa usafiri gani, kama ni ndege au basi, hatujui mpaka leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio maana nakwambia usajili ni kitu ambacho sio cha kukigia matumaini moja kwa moja, ni kumshukuru Mungu pale ambapo mchezaji atakuja atakugia kile ambacho wewe unahitaji.
Kwa hiyo nafikiri Alani Okello inawezekana naye akafeli.
Sisemi anaweza akafeli. Usajili wote kwa ujumla ni swala ambalo huwezi kulipa 100%. Unaweza ukamsajili mchezaji akiwa na kiwango kizuri akaja kwenye klabu yako asikupe kile ambacho wewe unahitaji.
Lakini kwa upande wako, kwa tetesi ambayo inamhusu Kibabage, kwa upande wako unaona ni mchezaji wa aina gani akitua pale kwenye klabu yako ya Simba?
Kibabage ni mchezaji ambaye mi namwamini kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo na bado ni kijana na yani sina mashaka naye kwa ujumla. Kama viongozi watamuona ni mchezaji ambaye anafaa kuja Simba, bado mi na imani naye, kwa sababu ukiangalia, nikwambie tu mfano mfupi, kama ulimuona Israel Patrick Mwenda akiwa Simba akatoka akaenda Singida, baadhi ya wachezaji walimuona kama ni mchezaji ambaye tayari amemaliza, lakini leo amekwenda Yanga, amekuwa ni tumaini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hata Kibabage kwangu bado ni mchezaji ambaye nampa nafasi na kumwamini, anaweza akaja kwetu na akatubia vitu vikubwa sana.
Kwa hiyo ni kama unamkaribisha hivi.
Mimi nampa tu mkono wa karibu.
Kuna mchezo tarehe 23 mnacheza na Esperance de Tunis. Bila shaka unajua hicho, lakini kwa upande wa golikipa mpaka sasa bado haijawekwa wazi golikipa gani ambaye atasimama katika ule mchezo, ingaje Hussein Abel yupo pale, ni pekee golikipa ambaye unaweza kuamini. Unafikiri mnaweza mkaenda Simba mkiwa na golikipa Hussein Abel au kuna golikipa ungetamani aonekane pale?
Nimeona katika baadhi ya tetesi za wachambuzi za waandishi wakisema kwamba Fofana inawezekana akawa ndo goalkeeper ambaye anayekuja kuja kuziba pengo labda la Pinpin Camara. Kama atakuja ni yeye, basi ni goalkeeper ambaye mzuri, ana experience, anaweza akatusaidia.
Unafikiri Azam anaweza kamwachia kirahisi wakati nao kwenye mashindano?
Wanao magolikipa wengi, wana Aishi Manula, wana nani yule pale Zuberi Foba.
Foba.
Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa, siwezi kuelewa kati yao wao na management ya mchezaji na mchezaji mwenyewe, ni masuala tu ya makubaliano. Kwa hiyo mimi natumai kwamba klabu yangu lazima itafanya haraka iwezekanavyo kupata goalkeeper mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na kina Abel katika mashindano ambayo yako mbele yetu.
Bila shaka hujamtaja Efongo Liongo kutoka pale Maniema FC pale Kongo, ambaye inasemekana wao kwenye mazungumzo na Simba, lakini ni golikipa ambaye alikuwa anacheza kwenye chani. Hiyo hujaisikia pia?
Hayo sijalipata, ndo nalipata kwako bwana Lugano.
Hujalipata eh?
Eh.
Basi limeze hivyo hivyo, ichukue kama tetesi, wakati wote inaweza likaiva. Ichukue kutoka kwangu.
Basi inshallah tuombe dua, time itaongea.
Ungetaka kuambia nini mashabiki wa Simba wenzio kuelekea kwenye harakati hizi na mashindano ya kimataifa?
Tuwe watulivu, tuiombee dua timu yetu, tushikamane, tuwe pamoja, inshallah timu yetu itarudi katika makali yake na kila kitu kitakuwa sawa.
E bwana Bigi, mimi nikushukuru sana.
Asante pia kwako.
Asante sana. E bwana, nilikuwa napiga story na Bigi wa Simba kufahamu kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi usajili ndani ya klabu ya Simba na mambo mengine kama haya. Kama ambavyo umeweza kusikia tumaini la mashabiki wa Simba, ameamua kuwa wapole, wasubiri nini ambacho uongozi wa Simba utaweza kwenda kuwaletea, kwa maana wachezaji bora ambao wanaweza kuifanya Simba kuwa bora katika maeneo tofauti ambayo wao wanaweza kuona golikipa, shambuliaji na maeneo mengine. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi kuendelea kufahamu habari mbalimbali za kimichezo zenye uchambuzi na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Mpaka wakati mwingine, chao.